قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
Bana, niko mtaani hapa nimekutana na wauni. Ni vijana ambao wanajishughulisha na biashara za garage. Jina langu ni Isa Nguchuke na nitakutana nao. Naamini katika hilo kundi siwezi kukosa Muislamu hata mmoja. Atakayenisomea Qur'an nitampa vocha. Sasa kwema. Fresh.
Kwa sababu kama amekupa wewe, wewe ndo inabidi umrejeshee.
Baza vipi? Shwari.
Vipi mwalimu?
Bana, mimi bana mfukoni kwangu hapa nina vocha za mitandao tofauti. Na hapa kati yenu naamini kuna sura za Kiislamu naziona hapa. Naziona, ni zipo nyingi sana. Sasa mimi shida yangu ni Qur'an. Yaani mtu atakayenisomea Qur'ani chochote, kwa sababu naamini hamna Muislamu ambaye hajawahi kuingia msikitini wala hamna Mkristo ambaye hajawahi kuingia kanisani. Haya yupo huyo yani. Au yupo? Mwisho umeanza kumeza mate.
Ah, hamna bwana. Wewe niambie, wewe unataka nikusomea gani mimi?
Wewe sura kwanza niambie jina lako nataka.
Ibrahim.
Ibrahim. Mashaallah, Ibrahim Khalilullah. Sura yoyote ambayo unaifahamu kwenye Qur'an, yoyote.
Ah, labda juzuu. Nani ati juzuu tena. Da. Ah, alifanya sijui vizuri, labda kidogo alhamdu kidogo.
Hiyo yote twende nao alhamdulillah.
Da, alhamdu mwanangu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Au vipi? Maliki yaumidin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Malizeni amin.
Amin. Mwingine hapo anaweza kutupigia?
Huwa anaitwa naye Ibrahim kama mimi.
Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim nani?
Ibrahim Ramadhani.
Mashaallah Ibrahim. Sura yoyote unayofahamu kwenye Qur'an.
Sura yoyote kuanzia alhamdu kwenda mbele au hadi alifu?
Kwanza alhamdulillah kwenda mbele.
Kuanzia alhamdu kwenda mbele. Kama nikijua nanu sura, yani sura ndefu inakuwaje? Na nimalize yote au?
Nataka aya tatu mbili tu.
Sawa, mimi nasoma sura ya mwisho kabisa kwenye juzuu.
Sura gani?
Amma.
Twende nayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasalun anin naba'il azim.
Alladhi hum fihi mukhtalifun.
Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada.
Mashaallah. Sheikh na pale, Sheikh na huyu naye Muislamu? Yule kule.
Nani huyo? Huyo sio Muislamu, anaitwa Medius Swai.
Medius Swai.
Labda muulize Kichaga atakwambia.
Na huyu Sheikh? Sheikh nani? Ndio tusisome na Sheikh hapa. Sheikh lazima tusome. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Omari Saidi Shaweji.
Omar nani? Nisome sura yote kwenye Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna faammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sadaqallahu al-azim.
Mashaallah, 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 mashaallah.
Kumbusha mbali sana.
Sheikh amekukumbusha wapi Sheikh?
Kanikumbusha msikitini yani. Da, maana yake usema ukweli bwana, msikitini sio watu wengine. Si unajua kazi zetu hizi. Leo tupo, kesho hatupo. Leo tupo Buguruni, kesho tupo. Yani kwa hiyo sometimes ibada na tunakuwa tunapishana nayo.
Lakini una swali.
Na swali, Mungu ana blessing na swali.
Mashaallah. Kwa hiyo unatumia mtandao gani?
Mimi mtandao natumia Airtel.
Airtel.
Airtel na da na unafanya maana kidogo, yani vocha sina na hapa nadaiwa.
Sheikh, kukopa haramu lakini.
Na yeye anajua, lakini Airtel nao, Airtel ndo anapata dhambi shehe. Maana yake watu Ukiwaliza kukopa wewe unafikiri utafanyaje ndugu yangu? Da, shukrani bwana. 2000. Ufichi mwanangu. Toka
Shehe, unatumia mtandao gani?
Shehe, mimi natumia mitandao miwili, Tigo na Voda.
Tumia Tigo na Voda. Hapa penyewe bana mimi na Halotel peke yake. Hiyo haija expire bana. Sasa sisi tutakuchukulia dukani pale inshallah vocha yako.
Inshallah taala.
Bana, mtazamaji wa Africa TV, au kama kuna 2000 hapo mtanipa tumpe simple, tutamchukulia vocha pale dukani. Au kamera una 2000 hapo? Unayo? Sheikh,
Jazakallahu khairi.
tutachukua vocha inshallah.
Amin. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi Sheikh.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kila mnapozunguka katika kuhamasisha kuusomaji wa Qur'ani. Allah afungulie katika milango ya kheri, na Mwenyezi Mungu awapandishe daraja katika kuhamasisha kwenu usomaji wa Qur'ani. Vile vile Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika tuseme katika hii medium yenu, wazidi watu wengi na wengi na wengi wasiojua Qur'ani wapate kuijua Qur'ani, na sisi ambao tunaifahamu walau kwa uchache, basi Allah atufungulie zaidi vifua vyetu tuzidi kuisoma Qur'ani na kuijua.
Mashallah, mashallah. Mtazamaji wa Africa TV, nilikuwa mtaani hapa. Mtaa unaitwaje?
Huu unaitwa Zuberi.
Unaitwa Zuberi. Unaitwa Zuberi.
Naam, mtaa wa Zuberi.
Mashallah. Nilikuwa mtaa wa Zuberi, nimekutana na vijana ambao wanajishughulika na biashara za gereji upande wangu wa kulia, kama unavyoona pale kuna frame ambazo wanauza.
uuzaji wa spare, uuzaji wa spare.
Au amtengenezi?
Na tunatengeneza spare, mtu akiuza pia tunamfungia nini?
Nasikia mnapiga sana.
Hatupigi, sinajua.
Spare inauza 5000, unaona kumuuza 10,000.
Sinajua Jumapili leo bosi hawezi kuja kazini, madalali ndo tunafanya mambo yetu. Au vipi hapo
Sahihi.
Bwana, nilikuwa mtaani hapa nimekutana na ndugu zangu ambao wanajishughulisha na kazi za kutengeneza pikipiki, magari nini. Wewe unaweza ukaja mtaa huu. Mtaa huu umesema mtaa gani?
Huu mtaa Zuberi huu.
Mtaa Zuberi. Unaweza ukija huu mtaa utawakuta ndugu zangu hapa. Kwa hiyo ukifika hapa kama una pikipiki yako mbovu, una gari yako ina shida, wewe njoo mtaa huu utatengenezwa vizuri sana. Unasema hii gari inaitwaje?
Yeah. Hapa mpeta kwa Jose Auto Electric, mambo ya electricity, sinajua diagnosis.
Ah, kwa hiyo yeye ni mafundi umeme wa gari.
Umeme wa magari tunapima umeme wa magari nini, yani magari makubwa, magari madogo sio. Tunauza spare nini za umeme wa magari fresh.
Mashallah. Bana, ambaye unamiliki gereji, endelea kuajiri vijana wanaosoma Qur'ani kama hawa. Mpaka muda mwingine, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو